Chabo TV. Kwa habari na matukio yote yanayotrendi hapa Bongo, usisahau kubonyeza alama kusubscribe kisha bonyeza alama kengele ili usipitwe na habari zote zinazotrendi hapa Bongo.
Nimekasirika kwa sababu ya picha zenu.
Yes.
Kwa hiyo picha zenu hizo zitufanye sisi tukawa sijui topic of the town. No.
Yes.
Tafuteni followers, tupate dem kwa ajili ya followers.
Yes.
Lakini msifanye techno kulingana na iPhone whatever plus au iPhone 7 whatever. Mkafanya iPhone ikawa kama
Oh yeah. Karibu sana mwanafamilia wa Chabo TV. Mwanafamilia mpendwa kabisa unayefuatilia kipindi chetu cha Chabo TV. Bwana, mambo wanazidi kuiva huko mtandaoni. Bwana, hii sijui tunasemaje kabisa. Ndugu yetu bwana Harmonize nahisi kabisa hana raha kwa sababu penzi lake linazidi kuwa zito hadi siku hadi siku inazidi kwenda, kwa sababu watu wengi wanazidi kumshambulia kuhusiana na mapenzi yake mapya yeye na Kajala, kumponda sana watu, mashabiki, watu binafsi. Ukikutana na timu kubwa kubwa Wasafi, timu unazojua wewe, timu Mondi, timu nani, na swala zima ambalo lilotokea hapa katikati na Rayvanny bado tunazidi kuwashambulia. Sasa si Harmonize sasa hivi sura yake ataiweka wapi sasa? Kama unavyoona hapo mwanzo kabisa tumeweza kuona video ikionyesha Jacqueline Wolper akimmaliza kabisa Harmonize ili baada ya video zake kusambaa kwa wingi sana Harmonize na kuposti na kushare sana kuonesha ile love ambayo yuko kwa Kajala. Kajala Masanja, dada kabisa mzuri kabisa, mtu mwenye mazoezi yake, anafanya mazoezi kwa umakini zaidi. Ili Harmonize na Kajala ilikuwa kama mwanzo, ilikuwa kama kiki hivi, design ni kiki fulani ambayo Harmonize anatafuta attention kitu fulani, lakini sasa tunaziisha kama issue ni kweli. Ba Harmonize alianza kuweka picha fulani, vipande vipande fulani, mara kaeka kichwa cha Kajala, mara kaeka mikono. Watafiti tukazoom sana, tukafuatilia sana, tukaamini kwamba kweli yule ni Kajala, na watu walizidi kuamini zaidi na zaidi kutokana na Harmonize. Alikuwa siku moja alikuwa anafanya live band yake moja hivi kali sana, unaambiwa alisema ana tabia cha upole lakini shape lake haielezeki. Mistari fulani aliimba anatamani amchore tattoo lakini ndo hivyo tena. Hii inaashiria ni kuwa ile nyimbo alimwimbia Kajala, anakwambia Harmonize kipindi kile alivyokuwa bado mdogo hajawa star, alikuwa anaangalia sana movie zake, na huyo pia alikuwa ni karibu na rafiki wa Wema, yani inamaanisha ni Kajala. Hiyo ilikuwa kama mistari fulani ambayo aliimba katika live band yake. Watu ukisikiza vizuri live band ile kwa makini utagundua kama ile nyimbo aliimbiwa Kajala. Aliongelea mambo ya gym, ni mtu mmoja ya gym, shape lake alielezeki, yani alifunguka sana, lakini baadaye tukaona alimweka Insta story, akamweka DP ya Instagram. Yani hali ilizidi kuwa kubwa na mwisho wa siku karibu na Valentine Day kama vile bwana Harmonize aliweza kudhihirisha kwa mara kwanza penzi lao zito wakiwa mjini Zanzibar. Hichi kitu bwana kiukweli Jacqueline Wolper kilimuumiza sana sana sana. Inaonekana hichi kitu hakupendezwa nacho. Yaani alitoa povu zito, inaonekana siku moja alikuwa amelewa. Yaani sijui alikuwa amelewa, yani sijajua Jacqueline Wolper ilikuwaje hapa. Yaani alifunguka povu zito, yani mbele ya umati. Alimshambulia Harmonize kwelikweli, kuwa anasema yeye hatafuti kiki, wasichafue mambo ya hali ya hewa kusema mapenzi yao ya kiki watu mtandaoni, kupicha picha vyao. Hayo sio maneno yangu bali ni maneno ya Jacqueline Wolper. Yani Hali imezidi kuwa ni mbaya kwa Harmonize. Harmonize anazidi kushambuliwa sana, lakini mimi sijaona ubaya wote ambao wamefanya Harmonize, kwa sababu Harmonize ameshow love kuonesha mapenzi yake juu ya mpenzi wake, bibi mama wake Kajala Masanja. Yeye ameonyesha feelings zake na penzi lao lilikuwa ni penzi moja ambalo kiukweli imekuwa ina attention kubwa sana. Mashabiki wengi wamekaa wameisubiria kwa hamu na mali na ugumba. Watu wengi wamekaa wakisubiria hii issue kwamba ni kweli niko serious. Picha zao za kwanza bwana zilivuja zilikuwa Zanzibar. Harmonize kwa mara ya kwanza aliziachia mwenyewe na kuonesha love yake kwa Mrs. Kajala. Yaani huyu sasa hivi ni baby mama wake. Yaani hapa mambo yanazidi kuwa magumu. Harmonize kila kikucha ni vita nzito. Hapa ukiangalia vizuri utakuta mambo ya Sara, maex wake hao. Hapo pembeni leo unakuta leo sasa povu lingine zito. Hii sasa Harmonize atakaa wapi sasa? Natafuta sehemu ya kumweka Harmonize. Bwana unaambiwa mtu mwenye matunda zidi, yaani mtu mwenye matunda ndio unaopigwa mawe. Maisha kama penzi ni zuri, penzi ni tamu, haina maana kusemwa sana. Watu waseme, lakini ndio wameshapendana. Watu wanazidi kupendana, penzi linazidi kuwa zuri. Mapenzi yanazidi kuwa moto moto, mapenzi tambarare. Watu wanazidi kupendana usiku na ukucha, yani kila kilala kiamka penzi linazidi kuwa zito baina Harmonize na Kajala. Nahisi Kajala mwanzoni alishapigwa sana simu kuhusiana na mapenzi ya Harmonize. Alishapigwa simu kwenye interview kadhaa, alikuwa kuna jembe ni jembe, alikuwa hataki kuzungumzia kabisa hii swala la Harmonize. Alipigwa sana simu na alikuwa na Mpoki kwenye interview moja ilikuwa EFM. Hakutaka kupokea simu. Baada ya Mpoki kumpigia simu, alikuwa amemuunganisha online kabisa na interview. Akazungumzia kuhusiana na Harmonize, alikataa katakata kusema hataki kujua kuhusiana na Harmonize, wala hataki kuongelea swala hilo. Lakini mambo sio mambo. Harmonize alifunguka sana sana kuweka hisia zake juu yake. Yaani aliweka mapenzi juu yake kwa asilimia kubwa. Nadhani hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kitu kama hichi. Yaani alionyesha hisia zake zaidi na zaidi kuonyesha kama kweli yeye yuko serious na Kajala. Kajala anahisi alipinga pinga mwanzo wa kumuelewa Harmonize nini anamaanisha, nini anahitaji kutoka kwake, lakini mapenzi kati ya siku nazidi kuendelea, unapozidi kufungukia mtu fulani, ndipo mtu fulani anapoamini kama kweli wewe unampenda na kweli upo serious naye. Bwana, mapicha yalianza kama masiara, mambo yakawa kama masiara, bata zilikuwa nyingi na tukio lilikuwa linasubiriwa kwa hamu na mali na uvumba, lile tukio la Valentine Day. Bwana, Harmonize alimwaga makopa mengi sana, picha nyingi sana, video nyingi sana, wakionyesha picha kibao wakiwa wana enjoy, wanacheka, wanafurahi. Na kwa mara ya kwanza Kajala aliweza kuposti picha akiwa na Harmonize. Bwana, iligonga like, ni hatari. Hii picha ilisubiriwa kwa muda mrefu sana. Bwana alikimbiza vibaya mno na watu ndo walianza kuamini kama ni kweli hao watu wanatoka kimahusiano. Lakini almost bado kwa watu hawaamini. Watu wakasema bwana hizi ni kiki Harmonize. Kuna Sara ndo kama vile umemshambulia sana Harmonize, kuwa yeye akawa na mapenzi ya kweli hivi na hivi uko au unavyomuona tena naye Wolper amemshambulia sana Harmonize. Lakini mbona yeye alivyoposti picha zake akiwa na Rich Mitindo Kajala na sorry nani Jacqueline Wolper akiwa ameposti picha zake na Rich Mitindo, watu walikaa kimya wakuongea sana. Penzi ambalo walitamba sana. Lakini unaona sasa hivi ni muda wa Harmonize kupewa nafasi na yeye kuonesha mapenzi yake, huku akimchora matatu nini. Penzi linazidi kuwa moto. Bwana, usisahau kusubscribe na kucomment hapo chini, mtu wangu wa Chabo TV, mwanafamilia wa Chabo TV, uwe mtu wa kwanza kupata update zile za utende hapa Bongo.